Ndugu wananchi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, mwingi wa rehema na ukarimu, kwa kutuwezesha kuifikia siku tuliyokuwa tukisubiri kwa hamu sana, siku ya sensa na makazi. Siku ya sensa ni maalumu ambayo kwa kawaida inatokea mara moja tu kila baada ya miaka 10. Sensa zilizopita zilifanyika katika miaka 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012. Na hata kabla ya uhuru, kumbukumbu zinaonesha Tanzania bara, wakati huo ikitambulika kama Tanganyika, ilifanya sensa 5, ambapo sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1913 na nyingine zilifanyika miaka ya 1921, 1931, 1948 na 1957. Na Zanzibar, sensa ilifanywa mara moja tu mwaka 1958 wakati wa ukoloni na utawala wa Sultani. Sensa hizi zilikosa vigezo vya kisayansi na zilifanyika kwa malengo mahsusi ya watawala kwa wakati huo, kujua idadi ya manamba, idadi ya watu wanaoweza kwenda vitani na malengo mengine ya wakati huo. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itakuwa ni ya sita kufanyika tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 Aprili 1964. Hivyo basi, kutokana na mamlaka niliyopewa na kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili a na kifungu 21, natumia fursa hii kuwakumbusha wananchi wote kuhusu wajibu wa kujitokeza kuhesabiwa kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi litakaloanza kuanzia kesho asubuhi tarehe 23 mwezi huu Agosti mwaka huu 2022. Naomba kila mmoja wetu ahakikishe kuwa na kuwepo kuhesabiwa na kujibu kwa ufasaha maswali yote yatakayoulizwa na makarani wa sensa watakaotutembelea katika kaya zetu. Ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa sensa zote zilizopita zilikuwa zinafanyika siku ya Jumapili ya mwisho wa mwezi wa Agosti, lakini imebainika kuwa hii inaingiliana na siku ya ibada ambayo baadhi ya waumini huwa hapo majumbani mwao wakati makarani wa sensa wakipita. Kwa kuzingatia hilo na katika juhudi za kupata takwimu sahihi, serikali imeamua kuwa tarehe 23 Agosti mwaka huu iwe ni siku ya mapumziko kama ilivyokwisha kutangazwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa ratiba ya zoezi, makarani wa sensa waliwasili tarehe 21 katika maeneo waliopangiwa nchi nzima, ikiwa ni siku mbili kabla ya zoezi la kuhesabu watu kuanza. Lengo ni kujitambulisha rasmi kwa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na shehia, kutambua mipaka ya eneo la kuhesabia watu waliopangiwa, kukusanya taarifa muhimu na kuandaa ratiba inayoonyesha muda na siku za kutembelea kaya zote zilizopo katika eneo husika siku ya tarehe 23. Utaratibu huu ni kurahisisha na kulifanya zoezi liwe la ufanisi. Hata hivyo, nataka nitoe indhari kwamba kutokana na ukubwa wa nchi yetu, makarani wa sensa hawatoweza kuzifikia kaya zote kwa siku moja. Wito wangu kwa wananchi ambao hamtafikiwa kesho tarehe 23 kuhakikisha mnatunza kumbukumbu za watu wote waliolala katika kaya zenu usiku wa tarehe 23 Agosti mwaka huu, ili karani atakapopita azikute na kuziingiza kwenye mfumo wa kukusanyia taarifa, na kama kutahitajika ufafanuzi wowote, muwe tayari popote mlipo kutoa ushirikiano wa kutosha hata kwa njia ya simu. Wakuu wote wa kaya nchini tutapewa fomu maalum ambayo tutajaza majina matatu ya wanakaya wetu: jina lake, jina la baba na jina la babu, umri wake, jinsia, shughuli za kiuchumi, uraia, simu za kiganjani na taarifa nyingine muhimu kama zilivyo kwenye dodoso la sensa. Kwa mnasaba huo, ni wasihi kila mmoja wetu siku hiyo kuacha namba zake za mawasiliano nyumbani au kwa kiongozi wa kitongoji au mtaa au shehia yake ili aweze kupatikana na karani wa sensa ikiwa zitahitajika taarifa za ziada.
Hivyo ni kusema kwamba baada ya tarehe 23 zoezi la sensa bado litaendelea kukamilishwa wakati wananchi tukiendelea na shughuli zetu za kawaida. Ndugu wananchi, umuhimu wa sensa umeshaelezwa sana, ambao kwanza ni kupata taarifa kamili na za uhakika zitakazosaidia serikali kuandaa vizuri zaidi mipango ya maendeleo. Lakini pamoja na hayo, baadhi ya majibu ya maswali yatakayoulizwa kwenye sensa yatapima na kutathmini utekelezaji wa ajenda za kikanda na za kimataifa kama vile Dira ya Maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, Ajenda ya Maendeleo ya Afrika mwaka 2063 na Ajenda ya Maendeleo Endelevu ya Dunia ya mwaka 2030. Aidha, sensa hii ya watu na makazi ya mwaka huu ina umuhimu wa kipekee kwa vile imeunganisha na sensa ya majengo yote nchi nzima kwa ajili ya kufahamu kiwango cha ubora wa makazi ya wananchi wanayoishi, jambo ambalo halijawahi kufanyika hapa nchini. Hapana shaka kukamilika kwa zoezi hili kutaifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika kuweza kuunganisha sensa ya watu na makazi. Ndugu zangu, kutokana na kazi iliyokwishafanywa, sina budi kuzipongeza kamati za sensa ngazi ya taifa kwa weledi waliouonesha katika kufanikisha maandalizi ya sensa. Kwa niaba ya kamati nyingine zote, nipongeze Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa chini ya mwenyekiti wake ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na mwenyekiti mwenza ambaye ni Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah. Aidha, pongezi zaidi tutazitoa tutakapokamilisha zoezi la kuhesabu watu wote na kutoa matokeo ya mwanzo mwezi Oktoba mwaka huu. Napenda nitoe shukrani pia kwa ndugu wananchi kwa kushirikiana na serikali kufanikisha maandalizi haya ambayo hadi sasa yamefikia 100%, tukisubiri kuhesabiwa tu muda sio mrefu ujao. Katika hatua hii, nizidi kuiomba jamii ya Watanzania kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa ili waweze kuliendesha vyema zoezi la kuhesabu na juhudi za kupata takwimu sahihi za watu na makazi zizae mafanikio yaliyokusudiwa. Ndugu zangu, ninapokaribia kuhitimisha, niwasisitize wananchi wote kutoa taarifa za watu wote, hata wale wenye ulemavu, na kuachana na mila potofu za kuwaficha watu hao, kwani kila Mtanzania ana haki na nafasi yake bila kujali hali yake. Kwa msingi huo, niwaombe viongozi wa dini na pia viongozi wenzangu wa kisiasa, viongozi wa kimila na kijamii, nao waendelee kuwakumbusha wanakaya kutoa taarifa kamili na za uhakika kwa makarani wa sensa ambao watapita katika maeneo yetu. Kwa upande mwingine, napenda kuwahakikishia kuwa taarifa zitakazokusanywa na makarani wa sensa nchi nzima ni taarifa za siri kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Karani wa sensa haruhusiwi kutoa siri ya taarifa aliyokusanya katika kaya. Akifanya hivyo kwa makusudi ni kosa la jinai, hivyo hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Mwisho kabisa, kukamilika na kufanikiwa kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022 ndio dira kwa maendeleo ya nchi yetu kwa miaka ijayo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi Samia Suluhu Hassan, kesho asubuhi sana nitahesabiwa. Je, wewe ndugu mwananchi?